Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposoma Qur'ani tunajifunza na kufahamu juu ya kazi aliyopewa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aishi nayo na aifanye katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani baada ya bismillahir rahmanir rahim, ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Anatufahamisha akimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi aliyompa kwamba amemleta ulimwenguni ili aje kuwa shahidi juu ya ummati wake, lakini pia amemleta aje kuwapa habari njema za kwamba mwenye kutenda matendo mazuri anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, malipo yake yatakuwa namna hii. Lakini pia kazi nyingine aliyopewa ni kuonya kwamba yule atakayekwenda kinyume adhabu zake au stahiki zake zitakuwa namna hii. Lakini pia amepewa kazi ya kulingania. Na mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni taa yenye kutoa mwangaza. Hii ndiyo kazi aliyoletwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuifanya. Ukiangalia utaona kazi yote ni ibada tupu. Yaani kila anachofanya kwenye kutekeleza kazi yake, na ndivyo alivyofanya, ilikuwa ni ibada na radhi za Mwenyezi Mungu zimo ndani yake. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza ndani ya Qur'ani kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na makosa, alikuwa safi kabisa. Lakini juu ya hivyo tunasoma ndani ya Qur'ani hiyo hiyo, anamwambia fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Anamwambia ukimaliza kazi ya kuwalingania viumbe, ukimaliza kazi niliyokutuma, jitahidi sasa kujipendekeza kwa Mola wako aliyekuumba kwa kufanya wingi wa ibada. Kazi anayoifanya ni ibada, ni kheri tupu, hana dhambi, lakini bado anaambiwa fa idha faraghta fansab, ukimaliza ile kazi unaofanya ya kuwalingania waja, ufanye wingi wa ibada. Wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako ujipendekeze kwa kuleta dhikri, nyiradi, kufanya mambo mbalimbali ya kheri, uendelee kujipendekeza. Ndani yake kuna mafunzo makubwa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa wenye kunufaika na mafunzo hayo. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Sadaqa Allahu alazim. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha faragta fansab, Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ukimaliza kazi ya kuwalingania ujipendekeze kwa Mola wako, ufanye wingi wa ibada. Wa ila rabbika farghab, na kwa Mola wako ujipendekeze. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishi namna hiyo, akifanya kazi ya Mwenyezi Mungu mchana na usiku akisimama kumwabudia Mwenyezi Mungu mpaka miguu yake ikawa inavimba, mpaka akaambiwa, ya Rasulallah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tatakallafu hadha, unajikalifisha namna hii ilhali Mwenyezi Mungu amekusame we huna dhambi. Akajibu akisema, afala akuna abdan shakura, je, basi kwa sababu hiyo nisiwe mja mwenye kumshukuru Mola wangu? Wanazuoni wakatupa tafsiri na maana ya sisi kunufaika hapa, kwamba kila mmoja wetu anapaswa ashughulike na dunia yake katika namna iliyo ya halali anayoipenda Mwenyezi Mungu na kuiridhia, lakini akishamaliza kushughulika na dunia yake ashughulikie na akhera yake. Hakuna muda wa kupumzika. Na wakati huo huo pia katika kujipendekeza, inawezekana kazi yako unayoifanya ya dunia haikuzuii kuleta dhikri, kusema subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Huku unafanya kama ni hesabu, kama ni kazi yoyote ile, fanya kazi yako ya halali na ndani yake uendelee kufanya kile kinachoitwa ibadatun qauliya. Kuna ibada za maneno hazikuzuii kufanya kazi yako. Kisha baada ya hapo tafuta akhira yako, hakuna muda wa kupumzika. Aliulizwa Imam Ahmad rahimahullah namna alivyoonekana hana muda wa kupumzika. Akaulizwa, mata raha, lini basi utapata muda upumzike? Akasema, arraha inda awwali qadamin yadauha fil janna, raha itapatikana pale atakapokuwa anaweka hatua yake ya mwanzo katika pepo. Hapo ndo wakati wa kupumzika. Lakini maadamu wakati huo bado hakuna muda wa kupumzika. Wapo baadhi yetu anaona akisha swali kwamba sasa apumzike, na kupumzika kwenyewe sasa kwa kufanya maasi, kwamba nini tena, nisha swali, nishamaliza mambo yote, isha imemalizika, sasa hivi niko huru kufanya nitakavyo. Maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanatuonyesha hakuna mlango huo. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Ukimaliza harakati zako za halali za kidunia, ndio wakati muwafaka sasa wa kutafuta akhera, kufanya kheri, kushughulika na mambo anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Hakuna muda wa kupumzika. Ndio maana Saidna Umar akasikika akisema kwamba yeye anachukia sana, anawaambia mimi nachukia sana mmoja wenu kuwa yupo tu hashughuliki na dunia yake wala hashughuliki na akhera yake, yupo tu. Muislamu hatakiwi kuwa namna hiyo. Anatakiwa ashughulikie dunia yake katika njia za halali na pia ashughulike kutafuta akhera yake. Fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab, ndivyo Muislamu anavyotakiwa awe. Watu wema waliopita, Mwenyezi Mungu anawasifu katika Qur'ani. Angalia, hawa ni watu wema, mchana wao wote wanamaliza kwenye kufanya kheri, lakini usiku wanalala muda mchache sana, wakiendelea kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Na muda unaobakia wa kumaliza usiku nao wanautumia kumuomba Mungu msamaha, kama kwamba wamekesha kwenye madhambi. Mwenyezi Mungu anawasifu, anasema kanu qalilan minal layli ma yahjaun, Ilikuwa muda mchache sana usiku hawa ndo wanalala. Wabil ashari hum yastaghfirun, na alfajiri inapokuwa sasa inaingia wanakuwa tayari wako kwenye kumuomba Mungu msamaha. Tutumie kipindi hiki cha kuwa hatuko mbali na mwezi wa Ramadhani kujiangalia vizuri namna gani na sisi tunaweza kuishi kwenye aya hii. Wanazuoni wanasema maelekeo ya aya yamekwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na sisi tunaingia humo. Fa idha faragta fansab, una kazi nyingi za kuendesha, una kampuni kubwa, una wafanyakazi wengi unashughulika nao. Ukimaliza pale usiseme sasa ndo napumzika, sasa ndo wakati wa kujipinda upande wa pili kutafuta akhera. Hakuna muda wa kupumzika. Wakati wa kupumzika, Imam Ahmad anatuambia ni pale Mungu atujalie utakapokuwa unaingiza mguu wako wa kwanza katika pepo. Kabla ya hapo hakuna kupumzika. Ushughulike na dunia katika halali namna inavyotakiwa, na ushughulike kutafuta akhera. Na tuige mwenendo huu wa watu wema alioanza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kazi yake ilikuwa haina dosari yoyote, tofauti ya kazi zetu sisi. Ukitazamwa vizuri kwenye kazi yako pale, dosari zipo nyingi, mapungufu yako mengi katika mambo ambayo pengine Mwenyezi Mungu hayamridhishi. Lakini kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikuwa hakuna. Ndio maana akahakikishiwa, akapewa uhakika kwamba hana dhambi. Lakini bado usiku alikuwa anasimama kufanya ibada mpaka miguu inavimba. Watu wema maisha yao hayakuwa na dosari yoyote, wako katika kheri tu. Lakini bado kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, wanalala muda mchache, mwingi wanafanya tahajjud. Wa bil ashari hum yastaghfirun, na alfajiri inapoingia wako kwenye kumuomba Mungu msamaha. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرنا بالجنة عن أزواج نبيك وعمي وسبطي ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.